Nataka uwe unaniangalia. Watu wawili mje hapa, mtanisaidia. Watu wawili usimame hapo ili tufanye haya, ili kila mmoja awe anaona. Hebu shika kwanza maji huko. Naye aliyeyaleta ameyaleta kwa hasira kweli kweli. Haya. Bwana asifiwe. Wewe shikilia. Angalia, muangalie huyu na wewe muangalie huyu. Tunafanya nini experiment? Wanasayansi wanaelewa. Amen. Hebu weka kama maji. Kila mtu anaona maji yamebadilika. Ate sasa. Maana unaweza ukaanza kila mtu anaona. Haleluya. Mnaona vizuri. Hayo maji yalikuwa meupe, lakini tumeweka hii kitu tayari yamebadilika, si ndio? Ndivyo maisha ya mtu yanavyobadilika anapovamiwa. Ndani kwa ndani. Ndivyo maisha ya mtu yanavyobadilika. Uchawi unapoingia kwenye maisha yako, unaondoa rangi yako halisi. Na ule uchawi unachangamana na wewe, unakuwa kitu kimoja. Sasa hivi ni vigumu sana kutenganisha hizi solid state na hiyo liquid state. Si niko sawa au nilitoroka shule? Niko sawa eh? Maneno anasema niko sawa eh? Tunakumbushia kidogo. Kwa sababu hii ilikuwa kwenye kitu kigumu kidogo. Hiyo iko kwenye hali ya liquid. Sasa hizo zimeshachanganyikana sasa hivi kuwa kitu kimoja. Ndivyo ambavyo unakuta mtu maisha yake yameunganika na uchawi, yani huwezi kumseparate, yani uchawi mpaka huko kwenye damu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maji hayawezi sasa kujichambua, yani yaamue kukemea hiyo hali itoke. Ndivyo ambavyo wewe ukiwa na uchawi ndani yako, hata kama ungeombaje, kwa sababu tayari ulishaunganika nao, uko ndani yako. Wengine mpaka unatembea kwenye damu. Unakuta hata watoto unaowazaa nao wanazaliwa kwenye hicho hicho, kwenye kifungo, kwenye tabia zinazofanana, kwa sababu ndani kuna kitu kimeunganika na wewe. Nataka uone vizuri ili uelewe ninachozungumza. Nataka uelewe kitu kimoja, jinsi giza linavyoweza kutanda kwenye maisha ya mtu. Kila kitu sasa hivi hapo ni giza. Yaani unakuta kila unachofanya ni giza. Sasa tutafanyaje sasa ili kulitoa hilo giza humo ndani? Hiyo ndiyo kesi. Hiyo ndio tunaita kung'oa uchawi sasa. Giza litoke. Giza litoke mpaka tupate maji sasa tena meupe. Ipo kazi. Ndio maana unaweza kuona mtu amefunguliwa leo na kesho tena ni yule yule, na kesho tena, kwa sababu kunakuwa bado kuna vitu ndani yake. Sasa Roho Mtakatifu, kwa sababu hiyo iliyosababisha braka, hiyo solid state, hiyo ndio imebadilisha. Sasa inatakiwa kiingie tena kitu kingine ndani. Roho wa Mungu aingie ndani humo, nguvu ya Mungu ingie ndani humo kwa kiwango kikubwa kuliko nguvu ya giza iliyomo. Ila zikitoshana nguvu ndio unakuta mtu hajafunguliwa, kwa sababu level ya aliyemfunga na level ya anayemfungua zinalingana. Kaa na giza na unao nguvu zako zikiwa kidogo, utakaa na mapepo na kuomba unaomba na kufunga unaomba na unafunga. Si kama unanielewa vizuri.
Sasa anahitajika Roho Mtakatifu aje kama mafuriko juu yako. Inahitajika nguvu ya Mungu sasa ije, ikiwa imebebwa na mtu kama Chazi hapa, amejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwanza ameongozwa nyikani, akafunga siku 40 huku akijaribiwa na shetani usiku na mchana. Kisha akatoka huko sasa amefurika, amejaa nguvu na uweza na hekima ya Mungu isiyo ya kawaida, ili kuhakikisha wote ambao maisha yao yalishajazwa weusi kama huo, ile nguvu aliyobeba, mtu akimpokea ile nguvu inaingia, lile giza linatoroka, ili litimie lililo neno, watu waliokaa katika uvuli wa mauti, watu waliokaa katika uvuli wa nini? Wa mauti, wameona nuru kuu, nuru ya kuwa mwangaza. Ndio maana hata nikiona unajifungua, labda niwe nimekuambia mimi kwamba jifungue, ila tofauti na hapo huwezi kujifungua. Ninaposema jifungue, sio wewe unayefanya kazi, ni lile neno nililosema. Unaweza ukaona kabisa kumbe na mimi nayaweza mambo yote, kumbe hapana. Ni kwa sababu tu kuna mtu fulani amesema tu. Sasa kaa peke yako uone mambo. Ondoka, baki mhubiri wa Injili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uangalie vizuri, hayo ndiyo maisha ya mtu ambaye kama Neema hapa, yaani ila huwezi kuona kwenye kioo, lakini kwenye ulimwengu wa roho yani unakuwa yani ndio hivyo. Sasa inahitajika nguvu nyingine, kitu kingine chenye power kiingie humo ndani kupambana na hiyo hali. Kuna lamba kidogo, usiniangalie. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anapoingia kwenye maisha ya mtu, humo ndani giza linaondoka. Roho Mtakatifu anapoingia kwenye chupa, wewe ni kama chupa. Roho Mtakatifu akiingia humo kwa wingi, wewe weusi utaisha. Ndio maana hata wale mnaotaka kwenda kufanya huduma, je, umejazwa Roho Mtakatifu? Kuhubiri sio shida, unaweza ukahubiri na shetani unaye, ila atakuwekea mipaka. Watu kutokuelewa wajibu wao. Sisi tunakupandia vitu ambavyo vitaondoa giza ndani yako ili uishi maisha ambayo mbingu zimekusudia. Sema amina. Haya, muangaliane pale. Nataka sasa tupambane kuliondoa hilo giza huko ndani. Amen. Umepiga tu kumimina maji humo kwenye hiyo glasi kidogo kidogo. Hapa sasa tunataka tuondoe hilo giza humo ndani mpaka liishe. Ujue sasa ilivyo kazi kumkomboa mtu. Silete dharau. Endelea tu. Wewe endelea. Kukomboa mtu sio kazi ndogo. Hilo giza si bado unaliona pale. Yaani hapo sasa maisha ya Janet ya Anet tu yamekuwa meupe meupe. Hafu ndo anaasi Mungu. Bado yuko hivyo. Ameanza kujisikia nafuu, anatoroka hospitali. Si kama mnanielewa? Si kidogo kameanza kubadilika. Sasa mtu tu sasa ndo ameanza tu kuwa hivyo sasa anaona na mimi nikafungue kanisa. Si kama unanielewa? Ameanza tu kuwa hivyo sasa na anataka afanye nini? Nikafungue kanisa. Yatakushinda mwanangu. Yaani umejaribu tu sasa umejisikia vizuri nihame na hii kanisa. Bado iko hivyo. Hautaenda mbali. Tulia. Bado tunamimina upako humo ndani. Endelea. Yo newe ha.
Ni haha lazima ulomba mazabili ishia hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tena siku hizi nafunga na kufunga. Utaniambia nini huyu mchungaji? Siku hizi nafunga na kufunga. Na mimi najua kwenda mlimani siku hizi. Alafu bado hivyo. Naomba na mimi siku hizi. Najua na kutumia vifaa vya maombi. Naweza nikaomba mwenyewe hata nyumbani. Alafu mtu bado yuko vile. Sasa sio viatu wanangu, sitakuwa shida mkavivue. Au mna machache hao. Au viatu sasa mkae mkao. Tunaendelea kujaza vitu. Siku hizi na mimi mpaka naota. Na mimi siku hizi ni nabii. Bado mtu yuko hivyo. Haya, hapo ishia hapo. Tena nikianza kuimba utaniambia nini mwalimu wa kwaya? Yaani mimi bila mimi hiyo kwaya haiendi. Alafu mtu bado yukoje? Yuko vile. Anaanza na kuwa na kiburi mpaka nyumbani. Anakuwa na kiburi hata akiambiwa kuja kwenye maombi kama wewe haji. Alafu kumbe bado yuko. Si kidogo kuna badiliko fulani, lakini sisi tunaona, tunaanza kuona kuna vitu ndani. Haya, endelea. Bado sasa tunaendelea kumimina upako. Endelea kumimina. Endelea kumimina katika jina la Yesu. Nafunga na kuomba, namlilia Mungu. Baba, mwangalie huyu mtu. Mwangalie huyu Mariamu hana mtoto. Mwangalie huyu Neema, jamani, hata biashara zilishakataa. Anaishia hapo. Alafu mtu linaacha Mungu bado liko hivyo. Si kidogo kuna pambazuka hivi. Alafu mtu ndo anaacha wokovu. Haya, mimina tena. Ndio unaweza ukaona sasa kumbe kuliondoa giza kwenye maisha ya mtu. Roho Mtakatifu na maombi na mafundisho tunakujaza, tunaendelea kujaza, tunaendelea tu kumimina. Na mimina. Pokea nyumba, inaingia, pokea gari, pokea maarifa, pokea hekima. Haishia hapo. Sasa ni mtu linaona na mimi siku hizi bwana naweza nikafungua kanisa. Mchungaji asinibabaishe. Alafu bado yuko hivyo, sisi ndo tunaona. Sisi ndo tunafanya nini? Tunaona. Wewe simama huku na kamera yako unamkinga mtu hapo. Mapepo hayajaondoka, sisi tunaelewa. Na mimi hii kanisa tena mchungaji amenikwaza. Anayekuondolea amekukwaza. Sasa nani hatakuondolea? Sasa anayevumilia sisi tunaendelea. Haya, mimina tena hapo katika jina la Yesu. Nina mimina upako, nina mimina upako, nina mimina upako, nina mimina upako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jamani, huyu mtu nataka atajirike, au analeta na milioni, au analeta na ng'ombe, ishia hapo hapo. Alafu mtu anaasi, bado yuko hivyo. Kwa hiyo kukutengeneza wewe sio kazi ndogo, ili uje uwe sawa, uwe tunavyotaka uwe. Ila sisi tunaona kidogo huyu mtu anaweza akaongoza ibada ila bado anagiza. Anaweza akaongoza ibada lakini bado ana nini? Sisi tunajua kabisa bado anagiza huyu. Ila anaweza akaongoza ibada, anaweza akaimba mapambio, anaweza akachumbia, anaweza akachumbia, lakini bado tunaona giza sisi. Yesu akasema kaeni mjini mpaka mtakapomiminiwa. Haya, tunaendelea tena katika jina la Yesu. Katika tunaleta na wahubiri, tunaleta na semina, tunafunga na kuomba katika jina la Yesu. Jamani, katika jina la Yesu. Hayaishia hapo. Sasa tumeanza kuona kule chini kidogo. Haya, hapa sasa tunaweza tukaanza kufurahia hapa, hata tukikuachia uhubiri mara moja moja.
Lakini bado una giza. Kuna nini? Tukiangalia vizuri tunaona bado kuna shida. Hapa tunatoa giza, tunatoa uchawi ambao tayari ulishachangamana na wewe. Haya, na mimina tena kwa jina la Yesu. Na mimina kwa jina la Yesu. Likapashatalabo. Na mimina tena kwa jina la Yesu. Namleta tena hapa, anaitwa Elia Misana katika jina la Yesu. Enduru Manyembe katika yuko na Nuhu katika jina la Yesu. Ishia tena hapo. Alafu Enduru ameasi. Elia naye baada ya kuona ameanza kuwa vizuri, anaanza na kuvimba sasa. Na mimi nayaweza mambo yote. Lakini mimi nikiangalia hivi naona bado huyu mtu. Anza kumimina katika jina la Yesu. Na mimina sasa juu ya Emmanuel. Emmanuel yule, Emmanuel yule boda boda katika jina la Yesu. Yule yule Emmanuel boda boda. Haya, ishia hapo. Kidogo ameanza kuwa vizuri Ema hapo. Hata ukimpigia simu anapokea. Hata ukimwambia nipeleke nataka kusafiri anatumia boda boda. Lakini bado anagiza. Ndio bado ukimwambia mchango wa laki hawezi. Bado kuna giza. Unaona kazi hiyo? Bado kuna giza. Kufanya mapenzi ya Mungu, lile giza limechangamana na wewe. Ukitaka kuomba unaanza tu kubeua. Kama chura. Kwa sababu umechangamana na limtu. Umechangamana na limtu lilishakuoa. Uliozeshwa, ulikabidhiwa kwamba haka sasa katakuwa kakeka kwako. Haya, mimi na tena katika jina la Yesu. Sasa namuombea Edina Msokole. Edina Msokole katika jina la Yesu. Jamani, Edina Msokole kwa jina la Yesu abadilike, awe na afya njema. Haya, ishia hapo. Na hii kanisa nao wamenichosha, nihamie kwa wabarikiwa. Bado sisi tunaona kuna giza. Je, kule wana hiyo power ya kuweza kuondoa hilo giza ndani yako? Kidogo hila si tunaona kuna kitu kanabadilika hivi. Ndivyo maisha yako, lazima utumie sehemu. Si kidogo kuna mabadiliko? Si kidogo kuna mabadiliko? Na sisi sasa hapo tunaanza kufurahi, ila bado tunaona kuna giza. Hiyo ni Edina sasa, mara Jumanne hajaja ibadani. Alhamisi hajaja ibadani. Mara ameenda Dar es Salaam, hata kupita tu kusalimia hapo Kibaha hapana. Tunajua kuna giza, haya tunamimina tena. Hapo sasa umefumba na macho. Katika jina la Yesu jamani, yule nani Nkelejiwa? Diana Nkelejiwa. Diana Nkelejiwa. Haya, waachie hapo. Hatujakaa vizuri, kalikuwa ka binti kameolewa kipagani. Lakini bado kuna giza, hata aliyeoa naye kaoa kama mtu kana giza. Unaona kazi tulionayo. Yaani ile sasa tunataka ungekuwa vizuri mpaka mtu afurahie kuishi na wewe usio. Unajua kuna kuolewa ukawa pepo kwa aliyekuoa akatamani bora asingeoa. Hiyo ni giza linafanya kazi, usikalaumu. Kwa sababu bado kuna giza sisi tunaona. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu kabisa kameolewa kanaenda kufanya kazi za ndani, ujue kuna giza huko. Hebu mpigie Yesu makofi anayekusaidia kuolewa. Na wewe unataka upige makofi. Amen. Ongeza makofi kwa Bwana kama umenielewa. Ongeza tena makofi kwa Bwana.